Imani za kishirikina zimempelekea kijana Ishaka Kombo Hamisi anayekisiwa na miaka 20, mkazi wa Mtoni Kidatu, kumpiga panga babake mzazi kwa madai ya kuwa ni mwanga. Baba mzazi wa mtoto huyo Kombo Hamisi Ali amesema baada ya kuwa na ugomvi na mzazi mwenziwe ndipo alipowapa maneno ya watoto ya kuwa baba yao ni mwanga na anaweza kuwaua kutokana na mtoto wao mmoja kufariki hivi karibuni.
Sasa mtu huyu huyu ananiambia mimi ni mwanga, kwamba mimi natoa, lakini habari za uchawini mimi sizielewi. Sasa yeye ananiambia kwamba mpaka sasa hivi Yakubu umemuua na Yakubu hajafa. Yakubu yuko uchawini na umemweka ndani, umemweka katika kiti, wachawi kawa wanamzunguka. Sasa mimi nastaajabu sana, kama ikiwa Yakubu kaekwa kinu katika kitu nini kinu kile uwanjani wa mpira, wachawi wanamzunguka yeye, kama si mwanga aliyofanya tukio hilo kajua je? Sababu huyu mwanawe kashafanya matukio mbali tu, kashamtuma huyu akamfatanisha na walaunga wawili waje wanipige kwa sababu wapate nyumba. Akamfatanisha na uwanja jeshi kule chini Kijundu, lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu haja tanbihi, mimi sikupita kule, wakafeli tukio lile. Halafu baadaye ikawa ananiwinja, na huku nyuma ameshanambia kwamba ukija ukiona nyumba yako imetiwa moto, basi ukumbuke wazi ni mimi, si mtu mwingine. Nikaweka ripoti bububu. Sasa kaendelea kisasi kile kunichukulia kisasi, ili kwamba na matusi machafu machafu ananitukana mpaka kufika kwamba huyu mwanangu juzi baada ya kushapigwa akampigia simu akamwambia, Mayasa, uhakikishe ukae mbali, mwenzako ameshapigwa visu, lakini na wewe ukae mbali.
Mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea kiupande wao.
Baada ya kuachana, baada ya kusha kuachana wale, ilikuwa yule bibi alikuwa hamtaki yule mume. Akawa anamwambia unanikataa, watoto watalelewa na nani? Sasa akawa namnasi nasi wamekaa mpaka palipofikia. Sasa yule bibi akamwambia ameniache sababu wewe mwanga mchawi, manake mtoto wao mmoja alikufa. Pofu akamwambia mwanangu umeniwekea msikule sijui nini, unajua tena mambo ya ushirikina, akawa anamwambia. Sasa yule yule bibi akamwambia mwanawe. Nasikia akamwambia mwanawe, baba yenu atakumalizeni. Kashamuua Yakubu na nyie jiandaeni, mko njiani mtauliwa. Ndio yule mtoto sasa akaona nifanye nini, ndo ampige babake visu.
Sasa mimi kwenda kule kwa mama yake nikamuelezea, akaniambia mimi biasha nilikuwa nataka nitoke nende zangu safari zangu, lakini katoka yule mtoto wangu kaja hapa na picha ya yule mwezi alokufa. Ehe, maana alipata ajali ya bodaboda mwezi hivi si zamani, kama mwezi wa 4 hivi. Basi akawa anamwambia mama yake kuhusu mie huyu, akamwambia nitakufa, nitakufa. Huyu akauliwa nitakufa. Mwenyewe anadhania babake kamuua, lakini kapata ajali ya bodaboda, si hatujui, lakini sijui nyumbani kwao kivipi. Basi ile hali akawa yule mama yake mpaka akalia. Alipokwisha kulia akaona mwanae ende ndani, akatoka na ile picha kaenda zake ndani, anaona ndio shamaliza. Anasikia kishindo tule mama yake akampiga kisu. Kuna nini huko wewe ya nini Isihaka? Anakwenda ndo kishampiga babake kisu, ndo alikuwa yuko huko baraza pale mwenyewe anasoma vitabu vyake, akampiga ndo akaamua. Sasa yule mtoto ndo kusukumwa hivi tule mama tena ndo hapana wenzio wale walikuja mmoja kuja kutembea mle ndani, akaamua akamsukuma ndani hivi tena ikaile damu inamtoka.
Sisi tukaenda tukaamua. Kwenda kuamua, nikasaka anacho kidonda kama hapa, hicho kidonda umefanya nini? Akanambia hichi katika hivyo visu na mimi kimenipata kimoja. Nikamwambia itakuwa ndio hivyo mama mtu kilimpata kisu hapa cha mkono kidogo tu alichunika. Katika hivyo visu na mimi kimenipata tena ukaishia vipi? Tena mimi nilipoona soko kama lile wakachukua na wakaja watu kuja watu wakachukuliwa wakapelekwa hospitali. Hakuna jengineo lililotokezea. Akanambia ndio hilo, lakini toka hapo na ngana za kumoja. Kwani hebu nieleze vizuri. Kwani hili lilikuwa hapa tu au vipi? Akanambia toka siku zile mzee Kombo ana kama na nini kisiri basi ana kama nini hapa mwenyewe. Anacho. Toka siku ile siku ya kesi tupochana mpaka leo kesi anayo. Kwani tatizo kitu gani? Akanambia mimi tatizo langu anipe pesa zangu tu, tushakwenda mahakamani, tushakwenda kila pahali. Kaambiwa anipe pesa zangu japo nusu nitoke ndani ya nyumba, lakini mzee Kombo hatoki na mimi sitoki kama hajanipa pesa zangu, maana sina pa kwenda. Kwani ndio hilo tu? Akanambia ndio hilo tu. Lisingefika kama hivi kupigana kama hivi.
Nikamwambia basi ungeacha hayo ukatafuta pahali ukaenda kuliko kupigana kama hivi.
Sheha wa Shehia Mtoni Kidatu Muki Makameusi amesema wanafamilia hao walikuwa na ugomvi wao zamani, ambapo kila siku alikuwa akipokea kesi zao, na kabla ya kutokea kwa kupigwa panga, Bwana Kombo alienda kutoa taarifa kwa sheha.
Tukio ni kweli sababu limetokezea. Mimi nilikuwa niko Amani Jumamosi ile siku ya haya maandamano ya nani, matembezi haya. Matembezi ya Mama Mariamu. Nikapigiwa simu pale kwamba kuna huyo mzee kapigwa. Kwa hivyo kama kapigwa, nikamwambia mjumbe wangu wa sheha alifuatilie kwa sababu mimi niko mbali. Kwa bahati ndo akafuatilia, wakanihakikishia kwamba kweli tukio limetokea. Kwa hivyo na mimi sasa pale ikabidi tena nitoke pale katika maandamano nije nifuatilie huko. Nilipofika kisha pelekwa hospitali. Unajua matatizo yale ya kifamily yameanza muda mrefu sana, chini ya miaka 3 au zaidi. Hapa pangu binafsi tushaamua kama mara mbili. Nimekuja tukakutana na wazee wa baraza yangu wako wazee kamati ya ulinzi na usalama, tukakaa tukalisikiza kesi zao, tukaziamua zikesha, lakini hawakuridhika hapa, yani mama hajaridhika hapo mwanamke. Ikabidi baba akafungwa tena kesi mahakamani, akaenda tena wakaenda mahakamani. Mahakamani kule mwanamke kashindwa kutokana na maelezo ya yule baba aliletea sasa kuziona hapa kwamba mwanamke kaambiwa ahame, lakini mwanamke anasema mimi sihami, sitaki, sihami, sihami. Sasa mtoto huyu mama wa kike ametia sumu mpaka kwa wanawe. Sasa kwamba baba yao mwanga atawamaliza. Sasa hii ndio nadhani na hasira ya huyu mtoto kuchukua hiyo hasira hizo. Kuna kipindi karibuni hivi kuna kaka yao mmoja alifariki. Aligongwa na pikipiki. Kwa hivyo mama akatuhumu kwamba uchawi wa huyo baba ama anatoa kikoa watoto wake. Sasa hizi imeenda mpaka wafika pale mpaka kuchukua hatua ya kuchinjana na kupigana kwa sababu ya tuhuma za uchawi. Na mama kuhama nyumba ile pale hataki. Sasa kishaachwa, na atafute pale akakae alafu afungue madai anayodai. Lakini still hataki kutoka ndani ya nyumba. Juzi juzi hiyo siku aliyochinjwa huyo mzee, kama leo kaja kuripoti hapa kwangu, akaniambia maisha yangu yako pabaya saa yote wakati wote, mwanangu akaniambia kwamba atachinja. Akaripoti polisi, akaripoti na kwa askari jamii pale. Matokeo yake asubuhi ndio tunasikia hayo kachinjwa kweli.
Aidha, ametoa wito kwa jamii kuacha kuchukua sheria mikononi mwao.
Wazazi kama tunagombana wazazi kwa wazazi, tusiwashawishi watoto kuwaharibu watoto akili zao. Kwa sababu unaposhawishi watoto, watoto wanachukulia pengine. Kwanza itakuwa kosa sasa hivi. Watoto watakuwa hamtambui baba, watakuwa wanatambua upande mmoja tu. Na wanafika kusema kama si baba yetu. Kwa hivyo tusichukulie hatua za mikononi, tujaribu kufanya nini ambacho kinachostahili, tujue nini tunafanya. Tuna wazee, tuna watoto wana wazee, wawaite wazee wao, waeleze matatizo. Na yeye huyo baba naye ana wazee wake na kaka zake, naye pia ataitwa naye kuelezwa kuhusu mambo ya kifamilia.
Mkuu wa wodi ya upasuaji ya wanaume katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Mufida Hamis Musa, amesema wamempokea mgonjwa huyo akiwa katika hali mbaya kutokana na kupoteza damu nyingi.
Mgonjwa tulimpokea siku ya Jumamosi tarehe 25. Tulimpokea akiwa na majeraha ya kupigwa, yani majeraha ya kukatwa na visu sehemu ya mikono yote miwili, wa kulia na wa kushoto. Vile vile na mguuni alipata, mguu wa kushoto alipata majeraha ya kukatwa na visu kama majeraha mawili. Kwa hiyo tulimpokea akiwa katika hali mbaya sana, alipoteza damu nyingi, alikuwa na kizunguzungu, kichwa kinamuuma. Kwa hiyo kwa jitihada za madaktari wetu na manesi tukashirikiana, mgonjwa aliingizwa theater kwa ajili ya kusafishwa kidonda kile cha mguuni, na vidonda vingine vikashonwa na damu pia ameshapata. Na tunashukuru dawa zote alizoandikiwa ameshapata, na hali yake pia inaendelea vizuri, anaongea vizuri, hana shida sasa hivi. Shida yake ni hiyo ya majeraha tu madogo madogo na maumivu, kwa vile ni mtu amepigwa, kwa hiyo hatoacha kwa siku mbili tatu kuwa na maumivu. Wito wangu kwa jamii kutokana na hii kesi ilivyotokezea, kama tuna uhasama, tuna ugomvi, tuna sintofahamu, ni vizuri tukaita kikao, tukaelezana, tukashauriana, lakini si busara kwamba kwa mzee wako kumfesi moja kwa moja ukaanza kumshambulia kwa mapanga.
Kama kuna tatizo lolote ni kuitana, kusuluhishana, baadaye yakaisha, maisha yakaendelea, lakini sio kuchukua hatua mikononi mwetu.